Unamuona ndani yako mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Haleluya! Nampenda Yesu. Sijui kama mwenzangu nampenda Yesu. Sema nakupenda Yesu. Bwana asifiwe. Na akiamua kujitukuza, wapendwa, huwa anajitukuza. Anajitukuza, akiamua kujitukuza, ajidhihirishe kwamba yuko ndani yako. Ukikaa sawa, anajitukuza. Anawaonyesha kwamba yupo. Haleluya! Bwana asifiwe. Sasa kulitokea shida fulani hapo Shadi. Bwana mmoja, huyu kijana nimekuja naye tena dereva, anafahamu hiyo habari. Mwalimu wa sekondari. Na alisema, mchungaji, nitamshukuru Mungu kwa jambo hili kila wakati. Na kila wakati ukimpa muda wa kuongea analia machozi. Huwezi kumwagiza kitu asikifanye kwa yale Mungu alimtendea. Yesu mfalme wa wafalme. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Katika kazi zake akaugua. Kama tu ugonjwa wa kawaida, tumbo, sijui kichwa. Kumbe tayari adui ameshamvamia. Lakini ni kwa sababu ya hali yake ya kutokumwamini Mungu aliyokuwa nayo hapo kwanza. Anakuja kanisani, hivi vingine ni vituko. Unajua usipomfahamu sana mwana wa Mungu, utakuwa unaona umeokoka, kumbe hujaokoka. Na utakuwa unakuja kanisani, wewe unafikiri uko sawa, kumbe hauko sawa. Na unajikuta tu wewe ni wakubaki kabisa wa kwenda jehanamu, lakini unatoa na zaka. Lakini hujamfahamu sana mwana wa Mungu. Sasa alikuwa anakuja kanisani wakati ambapo anakuja kubariki mtoto. Hebu niambie. Yaani siku anakuja kubariki mtoto ndio anakuja kanisani. Ukishamaliza kumbariki mtoto wake akiondoka ni mpaka azae mtoto mwingine. Wachungaji tuna kazi. Ni mpaka azae mtoto mwingine. Yaani nakumbuka huyu atanikumbusha. Nakumbuka mtoto wa kwanza nafikiri nilimwekea mikono kumbariki akiwa labda na umri kama nafikiri wa miezi 3 ama 4. Ndo akapotea tena. Akamleta, akaja awamu ya pili anamleta mtoto mwingine ana mwezi mmoja. Kuja kumwekea. Fikiri hapo muda gani umepita. Lakini ukimuuliza sema mimi na dini yangu nakujaga tu kusali mchungaji. Mke wake anasema mimi mchungaji ndo kanisa langu, lakini ananizuia kuja kila wakati. Inabidi wakati wa kubariki mtoto ndo anakuja na mke wake. Mungu akaamua kumfundisha ajionyeshe Yesu yeye ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, anastahili kuabudiwa, anastahili kuheshimiwa. Bwana asifiwe. Akapigwa sasa huko kazini kama kaugonjwa tu kawaida, kumbe tayari adui keshaingia. Kapelekwa hospitali za Ukerewe ikashindikana, mahali alifanya kazi Ukerewe, akaletwa Bugando ikashindikana. Sasa baadaye ndo akanipigia simu mke wake, yaani anaumwa sana, naomba umuombee. Sasa mleteni, hatuwezi hata kumleta kanisani. Baadaye Bugando wakamtibutibu, baadaye wakaamua kumrudisha nyumbani. Mimi nasafiri naenda kufanya huduma Mbeya. Sasa ndo siku hiyo wakaniita nyumbani kwao. Naenda nagundua huyu mtu wala sio ugonjwa, ni mapepo tu yamo ndani yake. Sasa weka mikono, kemea. Wakati mwingine Mungu akitaka kumfundisha mtu hata pepo huwa hazitoki kwa haraka. Ili anyoke. Bwana asifiwe. Pepo hazikutoka usiku ule, na mimi nikapanda gari alfajiri nikaondoka Mbeya. Napanda gari naondoka, huku nyuma sasa sio pepo tena, ni ukichaa. Mtu keshakuwa kichaa wa kuokota makopo na kupiga watu. Mke wake ananiambia wahi kabisa mchungaji. Nikamwambia ni wahi wapi? Si nikwambia mimi naenda Mbeya. Chukua watu wako pale kanisani waje wafanyeje? Akasema sioni kama kuna mtu kanisani ambaye anaweza, unaona dharau, si ambaye anaweza akaja kumuombea. Nikasema wapo wanaweza kuja kumuombea. Nikasema mchungaji, usisubutu kumleta mtu hapa, kuna vita bla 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 bla, ungekuwepo wewe. Kabidi nipigie mchungaji mmoja rafiki yangu aende. Ameenda akaomba, hazikutoka. Nikamwambia sasa Mpelekeni hospitali. Mimi nimeshaelewa kinachoendelea. Mpelekeni hospitali. Anasema wapi? Nasema waanzieni Butimba tu. Kabla ya Butimba, mchungaji wake yule ambaye alikuwa anajivunia akasema nakuja. Mchungaji wa AIC akaenda akaomba, hazikutoka. Wakamchukua akampeleka Usagara kanisani kwao, hazikutoka. Usiku kucha wakanipigia simu wako Usagara, nikasema mpelekeni kwa Zegu. Wale wa AIC wakasikia hiyo habari na Zegu wanamfahamu, wakasema tutaaibika, maana pale pepo lazima zitafanyaje? Zitatoka, tutaambiwa sisi hatuna nani, hatuna Mungu. Wakasema tumwaishe haraka tumpeleke Butimba. Sasa napigiwa simu yuko Butimba. Nikamwambia yule mke wake, naambia hakikisha asikae hapo Butimba, aende Bugando, mwambie daktari ampe rufaa. Daktari akasema haiwezekani rufaa na nini. Sasa kumbe ni ukichaa kabisa umeshaingia. Kama sijui kuna watu wali, na hizo habari zilienea sana. Alivunja mabenchi pale, kavunja vioo, askari wa pale akapasuliwa pua, kaenda kushonwa, ikabidi sasa ndo amchome sindano, akampeleka sasa Bugando. Wakampeleka kule kwenye wodi ya vichaa. Sasa ni kichaa, anajulikana ni nani? Kichaa. Ukienda mchungaji kwenda kumuombea, anasema umekuja nikuombee? Mimi ni mpakwa mafuta wa Bwana, nimetumwa na Mungu kwa ajili ya wachungaji walioharibika haribika kama wewe. Kwa hiyo wachungaji, mimi kumbuka sipo. Kwa hiyo wachungaji wakaogopa kwenda kufanya kumtembelea na kumuombea. Na kila linalotokea napata habari kule. Lakini mimi Mungu ameshanionyesha kinachoendelea kwa huyu, anaadibishwa. Amjue mfalme wa wafalme, amjue Bwana wa mabwana. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Sema yuko ndani yangu. Mwana Mungu, tembea kifua mbele. Tena wewe ambaye uko hapa kwenye kituo cha nguvu za Mungu, usitembee hohehahe. Tembea kifua mbele. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Siku moja usiku mke wake akanipigia simu akasema, yani naona kama napoteza mume. Nikamwambia upotezi mume. Tukaomba siku hiyo, nakumbuka kwenye simu yuko pamoja na mume wake usiku kuanzia saa 6 nimetoka kwenye huduma, unajua uchovu, mpaka saa 11 tunaomba kwenye sijaliweka vocha ya shilingi ngapi ili kumtuliza. Mimi namtuliza tu huyu mwanamke, lakini najua kinachoendelea. Baada ya yale maombi akasema amen, naona na amani. Niliporudi Jumanne, Jumatano nikaingia Bugando, lakini na habari kwamba wachungaji wanafukuzwa. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Nikaingia Bugando. Nimefika Bugando nikakuta amekaa na vichaa wenzake, ameshatengeneza ni kama kaeneo ka ibada. Kila siku anawaimbisha wale vichaa wenzake tenzi, anawahubiri neno la maana, anambia mimi ni mchungaji, na mchungaji ukija utaombewa badala ya kumuombea. Nikakuta yuko kwenye situation hiyo. Nafika akawaambia wale vichaa, sasa nisikilizeni, mchungaji wangu amekuja. Haleluya. Mchungaji, ngoja nikwambie, huyu ni mkorofi sana, tukifanyaga ibada hahudhuriagi. Huyu anapenda kula chakula changu, ndio maana unaona anaanza kukonda. Huyu, yani maelezo mengi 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 yote ya ukichaa kabisa. Sasa unasemaje, unataka nini? Na yuko odini. Sasa uweze hata kufanya, kuna utaratibu namna ya kuomba pale odini. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Nikamwekea mikono, nikamwombea tu kidogo, nikamwacha. Kingine unataka nini? Anasema sasa mchungaji, nataka kula. Unataka nini? Nataka juice. Kaagiza, wakata juice, wakata na mkate, akala kweli. Mke wake akashangaa, akasema hali huyu tangu umeondoka. Akasema ndio maana nilikwambia Mungu anamshughulikia. Baada ya siku mbili wakamtoa, wakamleta sasa Lucherere nyumbani kwake. Bugando wameamua atoke, lakini amerudi Lucherere. Pale Lucherere ilijulikana mwalimu chizi. Hakuwa salama tena, akaanza tena kuokota makopo. Kikao kikakaa cha familia, Wanasema, na wengine ni washirika kabisa, wanasema tumpeleke kwa mganga wa kienyeji. Ni washirika, na wengine wanaabudu hapo hapo kanisani kwangu, lakini ni ndugu zake. Tumpeleke kwa mganga wa kienyeji maana amerogwa huyu. Mke wake akasema hivi, tumpeleke kwa mchungaji maana mchungaji amerudi. Bwana asifiwe sana. Sasa mvutano, mama mwenyewe, mama mtoto ambaye naye ni mshirika kanisani, anasema ukimpeleka kwa mchungaji akikufia ni wako. Na yeye mwanamke naye akasema, na wewe ukimpeleka kwa mganga akikufia ni wako. Anasifiwe. Kumbe inatakiwa tu mfalme wa wafalme ajidhihirishe. Haleluya! Sasa katika mvutano huo, kumbe na yeye anasikia pamoja na ukicha wake. Akasema, kwani mchungaji amerudi? Anawauliza swali, hakumbuki kwamba tulikuwa wote Bugando. Akasema ndio amerudi. Akasema mimi naenda kwa mchungaji. Haleluya! Hajakata vizuri, hajavata vizuri, anaanza kuondoka kabisa kwenda kwa nani? Kwa mchungaji kanisani. Wakasema ngoja tukuandae, akarudi. Anatii, maana yani akili. Anasema ile kwanza kumwandaa, sema mnanichelewesha, nataka niende kwa mchungaji. Amefika kanisani nakuta tuko kwenye maombi. Na nimeshapata habari kwamba watu wanapigwa na walio na wengine waliko pale pale na washirika walipigwa. Sasa anakuja sasa kanisani. Sasa Mungu, sijui atabadilika haya. Na nina muda fulani kwenye maombi, kamwili nako kameshachoka. Hata zile nguvu itakuwaje kama kweli yatabadilika? Haya yatakuwa sawa sawa, lakini Mungu naomba yawe sawa sawa. Bwana sifiwe. Haleluya. Alipokuja yeye ametangulia mbele, familia wale walikuwa wanasema tuende kwa mchungaji ndio waliambatana naye. Wale wanasema tuende kwa mganga walikaa nyumbani wakitarajia kwamba vitashindikana, kwa sababu wachungaji wengi wameshafukuzwa. Kwa hiyo huyu anachoenda na kupigwa tu huyo na kamwili kake kale kembamba. Wakimrudisha hapa sasa tunampeleka kwa mganga. Kwa hiyo wamebaki nyumbani wanasubiri. Na ni washirika kanisani. Hii ni shida sana. Watu wako makanisani hawamjui Mungu. Wanaimba hawamjui Mungu. Wanatoa sadaka hawamjui Mungu. Umjue Yesu ni mfalme wa wafalme, anatawala vyote. Haleluya. Ana mamlaka juu ya kila kitu, hashindwi na lolote. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Wapendwa, wala haikutumika nguvu nyingi. Kwanza alikuja mwenyewe, alipiga magoti hata hajafika madhabahuni. Alikuja anatembea kwa magoti mpaka madhabahuni nilipokuwa nimekaa. Na nilikuwa sina hata nyingine nguvu nzuri za kusimama. Nilimwekea mikono nikiwa nimekaa kwenye kiti. Zililipuka shetani. Zilipiga kelele. Zikajisema na mambo yaliyokuwa yanataka kuyafanya mle ndani yake. Zikaondoka. Haleluya! Kesho yake nilianza kupokea vichaa wengine. Mama mmoja akamleta naye kichaa kwake. Sasa mchungaji huyu nimempeleka kwa fulani hajapona, na kwa fulani hajapona, na kwa fulani hajapona. Nikamwambia hivi, hata kipindi cha Naamani walikuwepo wenye ukoma wengi, lakini hakuponywa isipokuwa Naamani. Bwana ana makusudi na huyu, na yeye amefunguliwa. Haleluya, haleluya, Bwana sifiwe. Lakini pepo ziliona aliyeko pale kanisani kwamba ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, yuko hapa kwenye kituo cha nguvu za Mungu, yuko anaishi ndani yako. Katika kipindi hiki cha Pasaka analo jambo kwa ajili yako, analo. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema nalipokea jambo kutoka mbinguni kwa jina la Yesu. Haleluya. Hawezi akaandaa sikukuu kubwa kama hii asiwe na jambo. Kama Samia anaandaa sikukuu, ana jambo kwa ajili ya wananchi. Wafanyakazi wa serikali wakisikia sikukuu ya nini? Ya wafanyakazi, wanajua Samia ana jambo letu. Pasaka hii Yesu ana jambo letu, ana jambo letu, ana jambo letu. Haleluya, Bwana sifiwe.
Ni wewe kujiweka sawa kwamba ninaye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, napokea kutoka kwake kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya sasa hivi na kwa ajili ya uzima ujao. Haleluya! Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Kwa kuwa mimi niko ndani yake na mimi ni mfalme. Haleluya! Mimi ni mfalme, ninatawala katika eneo langu. Hayupo mtu wa kunisogelea. Kuna moto unazunguka. Kuna nuru ambayo hawezi kusogea pepo, hawezi kusogea shetani, hawezi kusogea mzimu, hawezi. Haleluya! Unajua wakati mwingine tusiwe kama wale kuku ambao wamesafirishwa muda mrefu, amefungwa kamba miguuni, alafu anafika mahali amefunguliwa, alafu anakuwa anajihisi kama bado amefanyeje? Amefungwa, mpaka umpige teke kidogo na bado haamini, ataruka, anaona miguu kama imeachiachia, lakini bado tena anataka kusimama. Ukimpiga ya pili akijaribu hivi na hivi, kumbe nimefunguliwa, ndio anaondoka. Usisubiri hivyo. Tangu siku ulipookoka yeye tayari. Haleluya! Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Ukisema nimeokoka, wewe ni mfalme. Ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme. Bwana sifiwe. Yesu ni nani? Ni mfalme wa wafalme. Maandiko mengine utajisomea. Hiyo Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 nimeshaisema hiyo. Lakini unajua tunachojifunza kwenye semina hii ni kusudi la Yesu kuja ulimwenguni. Kusudi la Yesu kuja ulimwenguni. Lakini kabla tujajifunza hayo makusudi, tumjue huyu ni nani. Ya kwanza tuliona ni Mungu, ya pili tumeona ni mfalme. Sasa ya tatu tuimalizie, alafu ndio twende tuanze kuangalia hayo makusudi. Ya tatu, yeye ni Alfa na Omega. Sema Yesu Kristo ni Alfa na Omega. Kwa nini tunasema ni Alfa na Omega? Ina maana gani kusema Yesu Kristo ni Alfa na Omega? Tusome Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8, sura ya 21 mstari wa 6. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8. Amina. 21:6. Amina. Hebu naomba nisome haya maandiko wa Efeso sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 14. Naomba niyasome. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotangulia katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua. Alitangulia kufanyaje wana wa Mungu? Ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na urathi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake, sawasawa na urathi wake aliyokusudia ndani yake huyo, yaani kuleta madaraka. Hebu utafuatilia haya maandiko wakati mwingine tusiyaseme yote sana. Yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu Vya duniani pia, naam katika yeye huyo, na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Nasi katika huyo tupate kuwa sifa na utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa miliki yake kuwa sifa na utukufu wake. Bwana sifiwe. Naomba tuongeze maandiko, usichoke kusoma Biblia. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 16 mpaka 17 inasema, kwa kuwa katika yeye huyo, katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake, naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Hem, tuseme huu mstari, na vitu vyote hushikana ndani yake au katika yeye. Bwana sifiwe. Kanisa, haleluya, haleluya. Nisikilize kidogo. Biblia inasema Yesu ni Alfa na Omega. Haya maneno Alfa na Omega sio maneno ya Kiswahili wala sio maneno ya Kiingereza. Haya maneno ni maneno ya Kigiriki. Biblia iliandikwa kwa lugha nyingi hapo mwanzoni, lakini lugha ya kwanza kuandika Biblia ilikuwa ni Kiebrania, kwa sababu wale waliokuwa wanaambiwa wanazungumza na Mungu enzi hizo walikuwa ni Waisraeli, Wayahudi, ambao lugha yao kuu ilikuwa ni Kiebrania. Tuko pamoja? Bwana sifiwe. Lakini baadaye Agano Jipya lote liliandikwa kwa lugha ya Kigiriki kwa mara ya kwanza. Kwa nini? Kwa sababu Wayunani ndio waliokuwa wanatawala dunia wakati fulani, na lugha yao wakaieneza sana. Ingawa wakati Biblia inaandikwa kwenye Agano Jipya, dola ya Rumi ndio ilikuwa inatawala dunia kwa wakati huo, lakini lugha iliyokuwa inazungumzwa sana ilikuwa ni lugha ya Kigiriki, ambayo lugha tusema Kiyunani, lakini kwa taifa la Kigiriki. Tuseme amina. Sasa katika lugha ya Kigiriki alfabeti zao, walimu hapa wapo watanisaidia. Tunaposema sisi tunatumia alfabeti zetu, herufi ya kwanza ni nini? Herufi ya kwanza ni A, ya mwisho Z. Lakini kwa Kigiriki, jamani, semina maana yake ni mafundisho, na mimi ni mwalimu. Kwa hiyo usichoke, sema amen. Sema amen. Sasa kwa Kigiriki hawana hiyo kusema A Z. Wenyewe wana herufi ya kwanza inaanza na A kweli, lakini inaitwa alpha. Na herufi ya mwisho sio Z kwao, herufi ya mwisho ni O, ambayo uandikaji wake pia haiandiki kama O tunavyoiandika sisi. Inaandikwa inaishia katikati, kama umeshawahi kuona herufi za namna hii, yani inaanza hivi, inaenda hivi, alafu inaenda hivi. Naamini utakuwa umenielewa. Tungekuwa na ubao tungejaribu kufanya hivyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo sasa zilikuwa zinaitwa alpha, alafu ya mwisho inaitwa omega. Alpha, omega. Kwa kumaanisha nini? Jambo lolote litakalofanyika duniani lazima lina neno lake. Lina neno lake. Na kama lina neno lake, basi lile neno liko kwenye herufi. Na kama liko kwenye herufi haliwezi kukosekana kutoka kwenye A mpaka Z. Tuachane na alpha na omega, tuje sisi. Kama tungekuwa leo tungesema Yesu Kristo ni A na Z. Kuna mtu amenielewa sasa? Bwana sifiwe. Ile alpha na omega, kama ingekuwa huku kwetu tungesema Yesu Kristo ni A to Z. Emsema Yesu Kristo ni A to Z. Bwana sifiwe. Maana yake nini sasa?
Maana yake ni kwamba mambo yote yanayopatikana yote, haleluya, mambo yote yako ndani ya Yesu. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Yako ndani ya Yesu. Sasa pale amesema kwenye Ufunuo yeye ni Alfa na Omega, lakini hakuwaishia hivyo mwandishi, akaona ili tuelewe vizuri, akasema mwanzo na mwisho. Unataka nini ambacho kinakusumbua kinakutoa kwenye wokovu? Unataka nini ambacho kinakusumbua kinakutoa kwenye ibada? Unataka nini ambacho kinakusumbua kinakufanya ushindwe kutoa zaka? Unataka nini ambacho kinakusumbua kinakufanya uache maombi? Unataka nini ambacho kinakusumbua kinakufanya uende kwa waganga?